Tunaiomba mahakama yako kama itaridhia na kwa kufata haya yaliyoelekezwa na Mahakama Kuu, basi tukisoma komito tumsomee mshtakiwa, yes, in open court, yes, lakini isitangazwe moja kwa moja kutokana na maamuzi ya Mahakama Kuu. Na mheshimiwa, kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba tutasoma taarifa na maelezo ya mashahidi na nyaraka ambazo zina ushahidi kwa mshtakiwa na sio 263 revised edition ya 2023 mheshimiwa.
Kifungu cha ngapi?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 23
260.
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2023, marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa, haya kifungu hiki na nimekitaja kwamba kinaelekeza tumsomee au mahakama isababishe kusomewa maelezo ya mashahidi, nyaraka ambazo zina substance ya ushahidi ambao mkurugenzi wa mashtaka anategemea kuwatumia kama ushahidi kwa mshtakiwa and sio kwa mtu mwingine other from mshtakiwa. Kwa hiyo najenga misingi hiyo ili tuweze kuendana sasa na maamuzi ya Mahakama Kuu, mheshimiwa, kuepuka publication, kuitangaza moja kwa moja ni kufanya publication. Tuko hayo ya mheshimiwa na kifungu cha 192 cha hiyo hiyo sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 2023 inazungumzia trial na inquiry kufanyika open court, lakini kifungu hiki pia cha sheria hii kinasema vile ambavyo mahakama itaona au kuwe na maelekezo mengineyo. Nimekileta hiki kwa maana ya kusema kwamba mtu anaweza akaiambia mahakama yako kwamba kufanya live publication, kufanya live streaming kuna tanua upana wa open court, lakini kifungu hichi kinasema open court itaendana na vile jaji au magistrate anaweza kuaccommodate hiyo audience. Mheshimiwa, umeweza kuaccommodate hao waliopo, lakini publication tayari maamuzi ya Mahakama Kuu yanaona haita serve purpose ya kumlinda shahidi ambao ni raia. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa maombi hayo tulikuwa tunaiomba mahakama yako tukufu sasa wakati wa kusoma ushahidi iweze kutoa au kufata maamuzi ya Mahakama Kuu kwa kutoruhusu publication, yani kwa kurusha moja kwa moja. Kwa upande wetu ni hayo kwa sasa.
Tundu Antipas Lissu.
Naomba kwa heshima zote nipinge hoja na maombi ya wakili wa serikali mkuu. Na naomba nipinge hayo mheshimiwa, kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nimehofia, sasa ile hofu yangu ya Star Chamber Court inatimia sasa. Tunaingizwa katika utaratibu ambao kesi zitafanyika gizani. Kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo, kwa maombi yao inatakiwa ifanyike gizani ili watu wasijue. Mheshimiwa, kwanza naomba nianze na amri ya Jaji Hussein Mtembwa. Pamoja na kwamba niko gerezani mheshimiwa, nimeipata hiyo ruling. Ni Jaji Mtembwa ameamuru kitu gani, na hiyo amri yake, hayo aliyoyaamuru yana maana gani? Na nasema hivi kwa sababu nafikiri Mheshimiwa Hakimu, nafikiri wakili wa serikali mkuu anatanua maana, anapanua maana ya amri ya Jaji Mtembwa kufunika na mambo mengine ambayo jaji hakuyakataza. Kufunika ili kila kitu sasa kifanyikie gizani, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza. Amri ya kwanza ya Jaji Mtembwa inasema hivi: the identities of the intended civilian prosecution witnesses in preliminary inquiry, namba hiyo, namba ya shauri hili, shall not be disclosed, including their names, addresses, locations, during the committal proceedings and trial. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka raia wanaotazamiwa, wanaotarajiwa kuwa mashahidi, utambulisho wao hautatolewa hadharani, na hiyo ni pamoja na majina yao, anwani zao, mahali wanapokaa wakati wa committal proceedings leo na tutakapoenda Mahakama Kuu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.